Mtazamaji wa Global TV, jina langu ni Rosemary Joseph. Katika habari na matukio mkoani Ruvuma, serikali imefanikiwa kutatua changamoto ya maji iliyopo katika halmashauri ya Songea kata ya Muhukulu kitongoji cha Abdu Jumbe. Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Muhukulu Simon Kapinga akiwa katika hafla ya kuzindua na kuwasha umeme wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, ambapo mgeni rasmi akiwa mbunge wa jimbo la Peramiho Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu.
Mheshimiwa mbunge, jambo langu la kwanza kwako ni kukushukuru. Ninakushukuru kwanza kabisa kwa kuifanya Lilayi iweze kuwa sehemu salama kwenye swala la maji safi na salama. Haikuwa rahisi, mabomba ya maji kuyapata gharama ni kubwa, lakini ndugu zetu wa misheni wao waliishia kwenye vitongoji vya barabara kuu kuelekea kituo cha afya, lakini tulikuwa na changamoto kubwa sana kitongoji cha Abdijumbe hapa chuoni, lakini pia Zambia na Masogo. Kwa nafasi ya pekee, mama mpenda watu, Malkia mpenzi cha wanyonge, ulisimama na mimi vizuri, tukazungumza vizuri na ndugu zetu wa RUWASA. Leo kwenye hayo maeneo tunayosema watu wanapata maji.
Aidha, diwani huyo ameongeza kuwa amepokea fedha hivi karibuni kutoka mfuko wa jimbo kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji iliyopo tena katika kitongoji cha Matandawale.
Wiki mbili zilizopita tumepata pesa kwenye mfuko wa jimbo ambao kwa sasa tunashughulikia ili tuweze kupata mabomba kumaliza shida ya maji iliyopo kitongoji cha Matandamwale, eneo la Miembeni na Matandamwale ya chini. Haya yote yanafanyika kwa nguvu zako Malkia. Kwa niaba ya wananchi wa Lilayi niseme asante sana. Ndugu zetu wa RUWASA tayari wamekwisha ingia mkataba na mkandarasi. Kuna zaidi ya bilioni 1 kwenye kijiji cha Makwaya kwa ajili ya kusambaza maji kwenye eneo la Makwaya, Maandaki na Maleta. Malkia, haya yote ni matunda yako. Najua haulali, unapambana kwa ajili ya wananchi wako.
Na sisi wananchi wote oye! Mheshimiwa Rais wetu ameweza, hajaweza?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.